Habari zenu za mchana, ndugu wanahabari. Kwa jina naitwa Rajab Mteta, wengi hupenda kuniita KP Mjomba, Entertainment Manager DarLive. Tumeita hapa ndugu wanahabari kwa lengo moja. Tuna show kubwa ya kufunga jumla jumla tarehe 31 siku ya mkesha wa mwaka mpya pale DarLive Mbagala, uwanja wa Taifa wa Burudani. Kama mnavyoona pembeni yangu tuna Roma, Stamina pamoja na Maua Sama. Hao ndio watakaohusiana na hiyo show ya tunafunga jumla jumla. Tukizungumzia tunafunga jumla jumla, yani kwamba tunafunga sisi ndio wa mwisho, hakuna show yoyote tena ndani ya mwaka 2018. Sisi ndio tunafunga jumla jumla ndani ya DarLive, uwanja wa Taifa wa Burudani Mbagala. Nisiwe mzungumzaji sana, tuna Roma, Stamina, Maua Sama siku ya leo ndio watakuwa wazungumzaji. Karibuni sana.
Sema ndo DJ au mic imezidi?
So hiyo
Roma inabidi uhamie hapo kati.
sogea hiyo.
Yaani hapo wewe ungesimama KP hapo.
Yes, ndio nasema mimi nisogee.
Au kama mratibu wa tamasha letu la Tunafunga Jumla Jumla, Bwana KP alivyoongea, mimi nikisimama kama msanii na hii safu ambayo mnaiona hapa mbele ni wanafamilia. So kwa haraka haraka tu, au tafsiri ya Tunafunga Jumla Jumla ni event ya inayomhusu Roma huyu anayeongea pamoja na bibie Maua Sama pamoja na Stamina. Tumekuwa familia kwa muda mrefu, kwa hiyo ni concert ya familia. Kwa hiyo unaweza kusema ni Rostam, Maua Sama pamoja na watu wa familia yao. Tumeamua kuungana kama familia na kwenda kuufunga mwaka wetu huu wa 2018 ambao kama mnafahamu ndugu wanahabari, ulikuwa una misukosuko mingi, majanga mengi, lakini ulikuwa una furaha zaidi pia. So ups and down zipo, kwa hiyo tunaenda kushukuru mashabiki wetu, kuwashukuru wale watu wote waliotupa support media na vitu vingine vyote kwa mafanikio ambayo tumeyapata mwaka 2018. Ndio maana ya kusema tunafunga kila kitu jumla jumla tarehe 31 DarLive, mkesha wa mwaka mpya. Mbali na sisi pia tutasindikizwa na baadhi ya wanafamilia wenzetu, lakini hatukutaka tuwaweke wazi mpaka ile siku ya event yenyewe, yani tarehe 31 asubuhi ndio tutasema nani na nani wanakuja kutusindikiza katika hili tamasha letu, ila kwa sasa ni Roma, Stamina pamoja na Maua Sama, concert ya familia Rostam, Maua Sama pamoja na familia yao. Kabla ya kuelekea huko, kuna activities ambazo zitakuwa zinaendelea haraka haraka. Stamina anaweza akawa anayo mojawapo ya kueleza kwamba ni activity gani inaweza kwenda kuendelea Mbagala siku ya leo na siku kadhaa kabla hatujafika kwenye tamasha letu la tarehe 31 la mkesha.
Habarini, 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 habarini. Bwana,
Hizo mic ziko juu na kuonekana.
unajua hiyo ya ukweli afu imeambatana na utani humo.
Na mimi nikirudi inabidi nirudi tena.
Tutashift sana. Maua, kama una mpango wa kuongea si ukae kabisa hapo.
Na tunaposhift tunaweka pause.
Activities ambazo zinaenda kutokea Mbagala, mimi nimepewa kitengo kimoja tu cha, sababu mimi ni mtu wa michezo, mimi napenda sana mpira wa miguu, mimi ndo moja kati ya fani yangu nyingine ukiachana mbali na muziki. Kwa hiyo kinachoendelea kutokea leo tuna mechi baina ya sisi Team Rostam, Roma akiwa kama ndo kocha wa timu, Maua akiwa kama daktari wa timu, mimi nikiwa kama captain wa timu, kwa sababu mimi mwenyewe pia niko uwanjani leo. Tunacheza sisi Team Rostam na Team Maua kwa pamoja, sababu sisi wote ni timu moja. Tunacheza na Rangi Tatu United. Tunacheza na Rangi Tatu United. Hiyo event itafanyika saa 10 jioni katika uwanja wao wa Rangi Tatu pale. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya activities zinazoenda kutokea, lakini kwa sasa hivi tukitoka hapa wote tunaelekea Mbagala kwa sababu ya kukutana na wananchi wa Mbagala na kupiga nao story moja mbili tatu mitaani nini. Leo tunasema tunakula kwa mama ntilie wa Mbagala.
Hapa.
Kwa hiyo ndo siku nzima leo tutakuwa Mbagala tukiwa tunasubiria hiyo event ya hiyo nini mechi ya baadaye jioni.
Sinaweza kuongelea hapa.
Na hiyo hapo upande wa Mbagala ambapo ndo kuna venue ambapo ndo tunaenda kufanya concert yetu. Baada ya kusikia taarifa hizi, kiukweli tumepata mialiko mingi sana, ukiwemo ule ambao Stamina alisema awali. Mama ntilie karibia wote wanatualika tukale chakula cha mchana kule waliposikia tunaenda kucheza mechi ya mpira dhidi ya timu ya Rostam versus wale watu wa Mbagala Rangi Tatu, moja ya timu bora kabisa ya soka ambayo inapatikana kule. Ila mbali na hilo pia tulivyoelezea concept yetu ya kwamba tunafunga jumla jumla na tunatoa shukrani kwa yote yaliyotokea kuanzia Januari mpaka Disemba. Nyinyi wenyewe mkiwa mashahidi mnajua nini kilimkuta Maua, nini kimemkuta Roma na Stamina na vitu kama hivyo. So tunajirudisha kwa Mungu tukiomba mafanikio zaidi mwakani. Kwa hiyo baadhi ya watu waliposikia kauli zetu hizi pia wakatupa mwaliko, na mimi na Stamina tulipata mwaliko na moja ya kanisa la kule kwamba kila siku Jumapili mnasali katika majimbo yenu huko mnakokaa, lakini tungeomba Jumapili hii nyote ni Wakatoliki mje basi mtembelee kanisani kwetu na mje kusali. Kwa hiyo ni jambo la heri, na tukaona pia watu wakubwa kama viongozi wa dini wanafuatilia muziki wetu pia, na ndio maana wakatupa mwaliko kama huo. So tunatoa asante na shukrani kwa watu wa Mbagala kwa kutupokea. Na kwa haraka haraka ni kwamba tumetengeneza hichi kitu kwa kusema kwamba Jumatatu, yani siku ya mkesha asubuhi, tutataja wasanii ambao watakuwa wanatusindikiza. Hatutaki kuwataja mapema, tunataka ijulikane tu ni Roma, Stamina na Maua. Mbali na hivyo pia kuna surprise moja kubwa ya MC ama mwendesha shughuli wa hiyo event. Ni moja ya kiongozi mkubwa sana kutoka serikalini, na tunaomba ibaki hivyo kwenye mabano mpaka siku ya event ndipo watu watakaposhuhudia. Lakini kwenye meza yetu hapo ukituangalia, mtu pekee ambaye tumekuja kumuintroduce wazi ni official DJ wa event yetu, naye anaitwa Bwana Hugolin Martin almaarufu kama DJ Choka, naye ndo atakuwa official DJ wa show hii. Na kwa sasa hivi haraka haraka tu ni kwamba Rostam na Maua Sama wapo kambini wakifanya rehearsal kwa ajili ya event hiyo kubwa ambayo tunaamini itakuwa ni ya kufunga mwaka jumla jumla kweli. Na kushoto kwa DJ Choka yuko mtu anaitwa Fadhili Kondo, yeye ni meneja kabisa wa Maua Sama. Na nyuma ya Stamina yuko mtu anaitwa Moko Biashara, yeye ni meneja wa Rostam. Kwa hiyo haraka haraka nimkaribishe DJ Choka aongee kidogo, awasalimie waandishi wa habari, kisha baada ya hapo tukaribishe maswali na tufunge hiki kikao chetu kifupi. Karibu DJ Choka.